Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Okay DJ, thank you, thank you, thank you DJ, thank you. Mimi sina maneno mengi kwa sababu sijuagi kuongea, lakini nimefurahi kuwepo hapa kuja kwa dadangu. Nimekuja late kidogo kwa sababu pia tuna ugeni na najua itabidi tujigawe kote kote, lakini si wengine kwetu kidogo bora mida hii kwa sababu ndio mida tunakuwa free zaidi. Watu wa kudamshi sisi na tunapenda tuwe huru au vibana. So nawakaribisha wote. Na mimi kama nilivyosema sio mwongeaji sana, ila namtakia tu shemeji yangu na dada yangu heri katika ndoa yao, katika halo kwa mtoto wao pia aweze kukua salama, awe na afya njema, awe na akili, na Mwenyezi Mungu amwepushe na maajali baadaye, amwepushe na misukosuko, amwepushe matatizo na misukosuko yote ya kidunia, awe mwelevu, na Mwenyezi Mungu pia ampe riziki akikua, aje kuwa mtu fulani ili aweze kuwasaidia wazazi wake. Asanteni sana, nashukuru sana. Lakini tupo mpaka asubuhi, si wengine ndio tumeingia.
Nashukuru sana. CEO anakuambia tupo mpaka asubuhi, lakini pale Blaze ametoa neno.
Rudi nyuma, rudi nyuma, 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 nyuma. Hapa hapa bigi bigi. Hapa bigi.
Jamani, mlokaa hapa pembeni huko nyuma, tokeni wote, nyinyi ndio mnatusababisha hatupati burudani na starehe. Huko nyuma. Anayejijua yuko nyuma ya kwa spika atoke nyuma. Nyie watoto tokeni hapa, tokeni, tokeni wote, tokeni.
Isa.
Asante, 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 asante.
Diamond mtu hatari, mtu hatari, mtu hatari.
Mlezi wa WCB tunakuomba hapo. Mlezi wetu tunakuomba hapo. Mlezi tunakuomba hapo. Asante sana, asante sana. Mlezi akifika hapa, mlezi akifika
Tumesema mpaka kamera hii stop. Turudi kule kwa mlezi anaongea.
ataongea neno. Mlezi wetu.
Asalamu alaykum. Hongereni. Na nishasahau siku hizi kuongea, lakini nimekuja kwa sababu ya upendo ulionao kwa kila mtu bila kujali kipato chake, elimu yake,
Eh. Eh.
bila kujali kipato chake, elimu yake, na wewe ni sehemu ya familia. Kwa namna moja au nyingine tunamtakia kila la heri mtoto na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amlee, sababu Mungu ndio mlezi mkuu. Sisi wazazi tunasaidia tu kumfikisha mtoto kama ambavyo Mungu anataka, lakini kikubwa kuliko chote, microphone haitaki. Kikubwa kuliko neno lolote lile ni kuwaomba tu watu wote ambao wamefika hapa, kama ambavyo wamefurahi mafanikio yako na mtoto uliyempata, basi waendelee kufanikiwa pia, mafanikio hayo yaambukizwe kwao pia, ina wao watoto wao wakakue katika hekima, busara, na siku moja wawe msaada katika taifa. Asanteni sana.
Nashukuru sana mlezi wetu.
Majaliwa baba lao, Wasafi chama lao.
Tunashukuru sana mlezi wetu RC, Mwenyezi Mungu akujalie, akupe umri mrefu. Sisi tunakutegemea sana WCB. Lakini jamani, tuna ugeni mkubwa hapa, Mheshimiwa Babu Tale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona muongee hii? Washangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa mimi ni nampongeza dada yetu Darlene Bi Mwanahawa. Ukiangalia hapa katikati gepu ya mtoto wake wa kwanza na huyu, unaweza ukaona kabisa kwamba Mwanahawa alikuwa na heshima, si kama alikuwa hana kizazi, ila alikuwa anasubiria ndoa. Na pia ametuonyesha sisi kaka zake kwamba baada ya kuolewa mtapata mjomba. Matokeo yake umetuvalisha nguo. Ni mfano mzuri sana kwa vijana ambao wako nje ya ndoa, wenye umri kama wako, wanatakiwa wakufuate, waone kwamba ukipata ndoa na ukipata mtoto ndani ya ndoa kuna raha yake. Hongera sana Mwanahawa, hongera sana Isaka. Sasa hapo mnaenda kwenye kulinda ndoa, kwa sababu mtoto pindi anapokuwa mdogo ndipo migogoro na nini, wewe njoo mshike mtoto, wewe jamii, mimi nalala peke yangu, hivyo vipo. Mlee kwa pamoja. Mimi niwakumbushe, mtoto hauwezi kumlea peke yako bila kumfanya serikali kusaidie kulea mtoto. Msisahau na msiache kujiunga na bima za afya, kwa sababu wote hatujui hatima yetu. Mimi nitatoa ofa kwa sababu bima ya mtoto ni shilingi 50,000 tu NHIF na 400. Basi mimi nitaomba Bwana Isaka, kijana wako mimi nimwekee bima ya shilingi 50,000 mwaka mmoja kwa ajili ya mtoto. Na hii niwaambie, niwaase watu wote mliokuja, hakuna kitu kizuri kama kuwa na bima ya afya. Azamu, Sio wengine tushakuwa wanasiasa, tukipewa mic ndio kuongea muda mrefu sana. Asanteni sana.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.